Kwa hiyo mimi ninachoombeni waandishi wa habari, hakuna kukata tamaa. Kila mtu anatafuta namna ya kuweza kujikuta anachangia nini katika taifa lake. Nyie mnachangia kuleta umoja, mnachangia kuleta amani, mnachangia kuleta maeleo na elimu kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo hii kazi si ndogo. Sasa changamoto hapa ndugu yangu Saidi hapa wamesema yote, hawakusema, wanachosema hapa tunawezeshwaje, si ndio hivyo? Ndio hicho tu, mmezunguka mmezunguka Kilimanjaro na Mount Meru, sasa mnarudi tu kitu mnapojiuliza tunawezaje kwenda kupeleka taarifa hizi huko tunakopaswa kwenda. Nadhani hiyo ndio kubwa. Sasa sisi tunasema taasisi ya takwimu ni moja tu, lakini taasisi ya takwimu ina mambo mengi. Mkifahamu vizuri taasisi hii pamoja na ile ya Zanzibar, wana kazi karibu wakati wote. Maanake takwimu ukizipokea ukaziweka kama tulivyokuwa tunafanya miaka yote, zinakaa kwenye mashelfu, haziendi kwa watu. Sasa hili sio sahihi. Maisha ni takwimu. Hata ukiwa nyumbani kwako ni takwimu. Una senti ngapi leo ufanye naye senti ngapi, ni takwimu. Kwa hiyo nyinyi mtumie nafasi hii ya takwimu kuweza kupiga hatua mbele, si kwa ajili yenu peke yenu, pia na kwa manufaa ya taifa. Taifa likiweza kupewa taarifa kila wakati, tunafanya nini, nchi inafanya nini, ni taifa lenye afya. Kuna mara nyingi utakuta wengine wanafanya uzushi. Kuna ndugu yangu mmoja hapa akasema tuliwapendelea sana wanasiasa, hatukwenda huko, ingawa mimi mwanasiasa, sikwenda huko, hatukwenda. Tulikuwa na nyinyi zaidi kuliko mtu yeyote, na sisi tunataka muwe katika level ya kuelimika vizuri sana. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana kwa kushirikiana na sisi toka mwanzo. Mimi nilipoanza kazi ya sensa tulikuwa na nyinyi, na hakika mimi nitamaliza na nyinyi, maanake ni kesho kutwa tu hapa nitamaliza na nyinyi, lakini tunawatamani sana na kutaka kuona incredible class za waandishi wa habari katika nchi yetu.
Tulishirikiana na nyinyi tokea wakati wa maandalizi, wakati tunaandaa mkakati wa uhamasishaji na uelimishaji wa jamii katika sensa. Ule mkakati kabla Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajauzindua, kwa sehemu kubwa tulifanya kazi na viongozi wa tasnia. Kwa hivyo kile ambacho tunakitayarisha sasa, tunakitekeleza sasa hivi, pia tulikifanya pamoja na nyinyi, na tukakizindua pamoja na nyinyi, na tukakitekeleza pamoja na nyinyi, na sasa hivi tunaendelea. Baada ya kupika kile chakula, tunakipakua chakula ili jamii ifike. Na sisi na nyinyi, sisi na nyinyi bado tuko pamoja, na ndio maana mama Mheshimiwa Kisa akasema tutaendelea pamoja na nyinyi mpaka tutakapomaliza kwa tuko. Kwa hivyo tulitayarisha, tukapanga, tukahamasisha, tukahesabu, tukatoa matokeo, na sasa tunasambaza na kuwasilisha matumizi ya matokeo pamoja. Kwa hivyo tunakushukuruni sana kwa uzalendo wenu na kazi kubwa, na tunatarajia na kwamba hapa tulipomaliza, tulipobakia tutamaliza nanyi vizuri sana. Vile vile kufanya maamuzi sahihi yenye mnasaba matumizi ya data za kitakwimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Lakini zaidi ya hayo, kwa sababu matokeo ya sensa yamefika mpaka ngazi ya chini kabisa, wananchi wanatumia matokeo haya kubadilisha maisha yao. Mkulima akiwa anajua wapi kuna soko, idadi ya watu waliokuwa katika kijiji chao, wapi kunapatikana nyenzo na rasilimali, ataweza kufanya vizuri katika kilimo chake, na hatimaye hali ya maisha yake itaongezeka, itaimarika, lakini na pato la taifa. Hali kadhalika mfanyabiashara aliyojiajiri, hata mwendesha bodaboda akiwa anajua sehemu gani ambapo kuna watu wengi, Pale ataweza kuweka gari yake au motorcycle yake au bodaboda yake kwa ajili ya. Tumeonyeshwa matokeo kwa kutumia ramani yanaonyesha mahala gani huduma za jamii zinapatikana na sehemu gani mtawanyiko wake ni mdogo. Kwa hiyo tutakuwa na, kwa kutumia matokeo yale, tutakuwa tuna uwezo wa kusaidia jamii ili kuweza kupanga mipango mizuri ya matumizi ya rasilimali na huduma za jamii. Matokeo ya sensa zote au maeneo yote matatu ya sensa, sensa ya majengo, sensa ya idadi ya watu na makazi, na sensa ya anwani za makazi, yote hayo yakiwafikia wananchi, tutaweza kusaidia kusukuma mbele sana maendeleo ya nchi, kwanza kwa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kwa nchi kwa jumla. Anwani za makazi, mbali ya kujuana, mbali ya kusaidia masuala ya harakati za ulinzi na usalama, lakini vile vile tumeelezwa kwamba zitasaidia katika kukuza uchumi mtandao, digital economics, uchumi ambao unategemea sana kuwepo kwa anwani za kimtandao. Kutokana na anwani hizo, muuzaji na mnunuzi na mtoa huduma wanaweza wakawasiliana katika mtandao na huduma ikamfika mnunuzi bila hata kunyanyua hata hatua moja kutoka nyumbani kwake. Malipo, mawasiliano yote yanakamilika. Yuko wilaya ya Monduli na anapokea maendeleo katika sekta za jamii, sekta za uchumi. Kwa hivyo wazungu wanasema, wataalamu wanasema kuna trickle down effect ikitokezea pale sasa, na wale wa chini nao wananyanyuka. Lakini ili wanyanyuke hawa, sisi waandishi wa habari tuna jukumu kubwa la kuelimisha, na tunaanza wapi katika kuelimisha jamii? Ni haya kwenye matokeo ya sensa ya watu na makazi. Kwa hivyo tuna kazi kubwa sana ya kutoa mchango mkubwa ambao utaimarisha uchumi na hali ya maisha ya watu. Tunaelewa wengine au wengi leo wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini uandishi wa habari kama ualimu na udaktari ni kazi ya wito. Kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anatuambia, kwa kweli nyinyi mna nafasi kubwa.